إلهي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi kingine kipya, kipindi ambacho ni kipindi cha kukumbushana na kuelekezana mambo yanayohusiana na ibada ya hija. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, katika mfululizo wa vipindi hivi tutajaribu kuelekezana, kukumbushana umuhimu wa hija na fadhila zake, lakini pia insha Allah Mwenyezi Mungu akituwezesha tutataja vile vile baadhi ya makosa yanayofanyika na baadhi ya watu wanayofanya baadhi ya watu katika ibada ya hija. Lengo likiwa ni kukumbushana ili kila mmoja aweze kuiangalia tena ibada yake namna gani anavyoitekeleza na kuweza kurekebisha pale ambapo amegundua kwamba kuna makosa, na wale watu ambao itakuwa ndio mara yao ya kwanza kwenda kufanya ibada hii ya hija waweze kujua ni makosa yapi ambayo wanatakiwa kuyakwepa, lakini pia wale ambao bado hawajatia nia aslan ya kwenda kuhiji waweze kufahamu umuhimu na ubora uliopo katika kutekeleza ibada hii ya hija, ili na wao waweze kuchukua maamuzi ya kuweza kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Na waomba ndugu zangu watazamaji wa Africa TV tuwe pamoja katika vipindi hivi ili tuweze kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na ibada hii adhim, ibada ya hija. Leo insha Allah tutaanza kueleza baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha fadhila ya ibada hii ya hija. Lakini kabla ya kuanza kuyataja yale mambo yanaonyesha fadhila, kwanza tunakumbuka vizuri ndugu zangu watazamaji kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuamrisha baba yetu Ibrahim. Ibrahim ni abul anbiya, ni baba wa mitume. Ibrahim aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukamilisha kazi aliyopewa ya kuijenga Al-Kaaba, akapewa amri awaite watu. Kwa mujibu wa Ibn Abbas anatuambia kwamba Ibrahim alivyopewa maagizo haya alimwambia Mwenyezi Mungu, hivi mimi sauti yangu itafika wapi? Kwamba sauti yangu haiwezi kufika kule watu waliko. Sasa itakuwaje? Nitawaitaje watu? Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahim, wewe ita, sisi kazi ya kufikisha huo wito wako, hiyo kazi ni ya kwangu mimi, yani kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim akasimama sehemu akatoa sauti ya kuwaita watu akisema, enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu amewalazimisha, amewafaradhishia ibada ya hija, njooni muhiji. Ibn Abbas anasema sauti hii ilimfikia kila binadamu aliyekuwepo wakati ule, kwa maana ilienea eneo lote liliopo kati ya mbingu na ardhi. Na hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema, we ita, sisi kazi yetu ni kukufikishia ule wito wako. Na ibada ya hija kama tunavyofahamu au kama wanavyoita baadhi ya watu, wanasema ni ibada ya umri, kwa maana kwamba ni ibada ambayo kwanza inafanywa kwa umri mara moja. Kwa hiyo ni ibada ambayo mtu akiitekeleza anakuwa ametekeleza kitu ambacho ni cha umri wake wote.
Kwa sababu ibada nyingine hizi unaweza ukazitekeleza, lakini ukawa humu ndani kuna magepu ukawa umeacha. Kwa mfano swala unaweza ukaacha, lakini ukitekeleza hija mara moja, maana yake tayari ushatekeleza ibada yako ya umri mzima ya hija. Na kama tunavyofahamu, hija ya ulazima ni hija ya mara moja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatangazia wanadamu na hasa Waislamu kwamba swala la hija ni faradh, ni ibada ya lazima kwa kila Muislamu, pale aliposema katika Surat Al Imran aya 97, walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Mwenyezi Mungu ana haki ya kufanyiwa hija, tena haki ya lazima, liman istataa ilayhi sabila, kwa wale ambao wana uwezo wa kuiendea hiyo hija. Na hija ni ile kufanya ziara, kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ibada maalum. Ndugu yangu mtazamaji, ibada hii ya hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka thawabu nyingi sana katika ibada hii, jambo ambalo kila Muislamu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na anajua kwamba atakwenda kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhesabiwa amali zake njema na mbaya alizozifanya, basi Muislamu huyo atawania kwa kadiri ya uwezo wake kuziwania thawabu hizi zilizopo katika ibada hii ya hija, kwa sababu ni thawabu nyingi ambazo zinaweza ikawa sababu ya kumwokoa mtu siku ya Kiyama na kuweza kuepukana na moto, akapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaingia peponi. Na katika hili zimekuja au yamekuja maelezo mengi ya kisheria katika Qur'ani na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayoonyesha fadhila, yanayoonyesha kuwa kuna malipo mengi katika kutekeleza ibada hii ya hija, jambo ambalo kila Muislamu anatakiwa kuliwania ili aweze kuzipata fadhila hizo na thawabu hizo. Katika kuzielezea fadhila hizo na thawabu ambazo zinapatikana katika kutekeleza ibada ya hija, tunapenda kutaja baadhi ya vipengele ambavyo vitampa picha Muislamu juu ya ufadhila uliopo wa ibada ya hija, lakini pia juu ya thawabu nyingi ambazo zinapatikana katika ibada ya hija. Kipengele cha kwanza ni kile kipengele kinachosema kwamba hija inabomoa kilicho kabla yake. Hapa inakusudiwa madhambi. Alhajju yahdimu ma qablahu, hija inabomoa madhambi, inafuta madhambi yaliyokuwa kabla yake. Hiki ni kipengele cha kwanza kinachoonyesha fadhila kubwa ya ibada hii ya hija. Ndugu yangu Muislamu, kama tunavyofahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada ya hija ameizungumza sana, na akazungumza fadhila zake, akazungumza thawabu zake. Katika moja ya mazungumzo aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ibada ya hija ni yale mazungumzo yaliyopokewa na Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummu, mtu yoyote atakayefanya hija na katika hija hiyo hakusema maneno machafu wala hakufanya vitendo viovu, basi atarudi mtu huyo kutoka katika hija yake hiyo kama vile siku aliyozaliwa na mama yake, kwa maana kuwa atakuwa amefutiwa madhambi yake yote kwa sababu ya ibada yake ya hija. Ndugu yangu Muislam, hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyoonyesha wazi wazi ni kwamba mtu akifanya hija, akajitahidi hija yake akaikamilisha vile inavyotakiwa, akaihiji kama ilivyofundishwa, basi hija inafuta madhambi yote makubwa na madogo. Madhambi yote yanafutika mtu anapofanya hija, kwa sababu anarudi siku ya Kiyama, anarudi nyumbani kwake akitoka kwenye hija kama vile ambavyo amezaliwa na mama yake, kama siku aliyozaliwa na mama yake, kwa maana kwamba hana dhambi hata moja. Madhambi makubwa na madogo yote yanafutika kwa sababu ya ibada ya hija. Na hivi ndivyo walivyotuambia baadhi ya wanaochuoni wakiizungumzia hadithi hii, akiwemo Imam Ibn Hajar rahimahullah. Ndugu yangu Muislam, katika maneno ambayo yamepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yale yanayoonyesha kwamba ibada ya hija ni ibada bora sana sana katika ibada zinazotekelezwa katika Uislamu. Amr bin al-As anatuelezea kisa chake cha kusilimu. Amr bin al-As alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia, ya Rasulullah, nimekuja kuingia katika Uislamu, nimekuja kutoa shahada na nimekuja vile vile kukupa bai'a, kukuunga mkono katika Uislamu na katika kila jambo ndani ya Uislamu. Naomba unyooshe mkono wako nikupe mkono wa kuonyesha hayo niliyoyakusudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyoosha mkono wake kwa Amr bin al-As. Mtume alivyonyoosha, Amr bin al-As akaukunja mkono wake. Mtume akamwambia Amri, nini tena? Kwa nini inakuwa hivyo? Akamwambia, nina sharti, sikupi mkono mpaka unikubalie sharti langu. Mtume akamwambia, alete sharti lako. Amr bin al-As akamwambia, sharti langu nisamehewe madhambi yangu, madhambi yangu yaliyopita, kwamba siingii katika Uislamu mpaka unihakikishie kwamba madhambi yangu niliyoyafanya kabla ya Uislamu yote yatafutwa. Kwa maana nikiingia katika Uislamu bado nina madhambi katika niliyofanya huko nyuma, faida yake itakuwa ni nimeua watu, nimefanyaje. Naomba unipe unikubalie sharti hilo kwamba nitasamehewa madhambi yangu yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Amr bin al-As, ama alimta anna al-islama yahdimu ma qablahu, hivi Amri, wewe hujui kwamba Uislamu unabomoa madhambi yaliyokuwa kabla yake, unafuta madhambi yaliyokuwa kabla yake? Kwa maana mtu yoyote aliyekuwa nje ya Uislamu akaingia katika Uislamu, madhambi yake yote aliyoyafanya kabla ya Uislamu yote yanafutwa hapo hapo, bora tu awe mkweli katika kuingia kwake katika Uislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyopo katika nyoyo za watu. Kwa hiyo Mtume akamwambia Amr bin al-As, hivi hujui kwamba Uislamu unabomoa na kufuta madhambi yaliyokuwa kabla yake? Pia akamwambia na hijra, kuhama kutoka katika mji wa ukafiri kwenda katika mji wa Kiislamu, pia unabomoa madhambi yaliyokuwa kabla yake. Hii hijra wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo sasa hivi wanatuambia kwamba hijra ya wajibu imefutika, labda pale ambapo zitapatikana sababu zake. Mwisho akamwambia wa anna alhajja yahdimu ma qablahu, na pia hija inavunja na kubomoa na kufuta madhambi yaliyokuwa kabla yake. Hadithi imepokewa na Imam Muslim, ni hadithi sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, usifanye utani na ibada ya hija. Hija ni ibada ambayo ina fadhila kubwa sana. Twende mapumziko, inshallah tukirudi tutaendelea kueleza vipengele vingine vinavyoonyesha ubora wa hija. Kaa hapo hapo, usiondoke.